Yaani hatuwezi kumaliza shuhuda hapa, kuna shuhuda nyingi sana za ajabu
We have a lot of testimonies. You cannot finish all of them. Wonderful testimonies.
katikati yenu. Baada ya upako, kama kuna mtu kwa hapa kitoka kitu, ulitoa kitu, iwe ni mdudu, iwe ni chochote, kilitoka tumboni mwako na sasa una mimba baada ya upako.
In the midst of you, after the anointing, if someone is here, something came out, you removed something that is either insect or anything that came out of your womb and now you're pregnant after the anointing.
Kama upo, nyosha mkono wako juu.
If you are there, lift up your hand.
Kuna kitu kilitoka, njoo hapa, njoo na wewe, tuambie kilitoka nini?
Something came out.
Kigumu sana kama jiwe. Baada ya hapo kupita mwezi mmoja ndo nimepokea ujauzito.
Ulikuja shika mimba kwa muda gani?
Miaka 6
Miaka 6. Sasa hivi
na ujauzito wa miezi 3.
pigia Yesu makofi. Wewe kilitoka nini? Ha? Jiwe.
Jiwe tumboni,
Lilitoka wapi? Ulikuja shika mimba miezi mingapi?
mwaka mmoja,
Jiwe lilikuwa kubwa gani?
dogo dogo, afu linapumua.
Mmesikia vitu.
Nimekuja hapa siku hiyo kulikuwa kuna keki na ukanyaga mafuta ya upako. Baada ya kukanyaga mafuta ya upako nimefika nyumbani nikalala kwenye kiti. Kulala kwenye kiti kuna mnyama alikuja akaanguka pale nyumbani. Ile kuanguka tu nikamwangalia hivi, nilivyomwangalia akageuka, akalala chali. Alivyolala chali akasimama. Alivyosimama basi kule magalioni kote kukawa kuna damu tupu. Kunyanyuka tu pale ndani ya nyumba ndani imekaa kwenye kiti.
Alianguka ndani ya nyumba. Mnyama gani?
Sijamjua yuko kama kondoo si kondoo, kaanguka sio kondoo.
Kama kondoo sio kondoo.
Alivyotoka pale, toka siku hiyo mpaka leo nimeshika ujauzito wa miezi 2 na nusu.
Mama, kuna watu hawajaelewa ushuhuda huo. Nataka ueleze vizuri sana. Ulikanyaga mafuta lini hapo?
Ya upako na keki ya upako.
Ulikuja pata mtoto wa muda gani?
Miaka yote nilikuwa nimekaa na mume wangu miaka 12.
Miaka 12. Baada ya kukanyaga mafuta ukaenda nyumbani.
Ndio nimepata ujauzito wa miezi. Nikaenda nyumbani nimekaa kwenye kiti.
Saa ngapi hiyo?
Ilikuwa kama muda wa saa 3 hivi nimetoka huko.
Usiku. Ulipokaa nyumbani ukasikia nini?
Nimesikia kitu kinadondoka ti.
Kinatoka wapi?
Kinatoka sasa sijajua ni mwilini au wapi. Nikaangalia hivi, nikaona kalala chali namna hii.
Kalala chali.
Alivyonyanyuka damu kama kondoo.
Mkubwa kama kondoo. Aha.
Alivyotoka pale, toka leo sijawahi kumuona tena.
Piga Yesu makofi. Alikuwa ametoka akalala chini. Sio ndoto.
Kalala chini. Sio ndoto, nimekaa kabisa hivi.
Aliponyanyuka akakimbia wapi?
Yaani akayayuka pale pale.
Akayeyuka.
Pale pale akayayuka.
Na ndani kukajaa damu. Ndani kukajaa damu.
Yaani kaamka tu makalio kote, akati anayayuka zimejaa damu.
Wapi? Wapi kulijaa damu?
Ndani yaani pale kwenye makalio yake yeye mwenyewe akaondoka nayo.
Kwenye makalio yake. Nyinyi watu mnaelewa ushuhuda huo? Kuna watu wanateseka, wamebeba vitu wasiovijua. Kama kuna kitu mpaka nyumbani kwako kitaharibiwa leo in Jesus name.
There's something even your house to be destroyed today.
Mama, baada ya hicho kitu kutoka nini kimetokea?
Ndio hivi nina mimba miezi 2 na nusu.
Tayari na mimba miezi 2 na nusu. Pigieni Yesu makofi. Hii spiritual check up. Nyosha mkono juu. Mungu mwema, asante kwa ajili ya mtoto aliye tumboni, ninambariki atatimiza miezi 9 na kuzaliwa vizuri Jesus name. Pigieni Yesu makofi. Ulijisaidia nini? Kwa njia gani?
Njia ya haja kubwa.
Kamba inakuwaje ukubwa? Kamba ilikuwaje?
Kamba nilikuwa tumbo linanisumbua. Kwanza nimekuja hapa nikatumia maji, mafuta na upako, mafuta na maji ya upako. Hasa nilivyokuja kutumia, nilivyoenda nyumbani nikajisaidia nini? Kamba nyekundu na nyeusi.
Zikatoka.
Zikatoka, nikashika ujauzito. Sasa hivi na nilikuwa sishiki miaka 8.
Ulikuwa ushikagi ujauzito. Sasa hivi
Na ujauzito wa miezi 7.
umefurahi?
Nimefurahi sana. Mungu akuweke miaka 800.
Hey, hawa watu wanataka mimi niishi sana eh? Kila kitu kibaya kitatoka, hakitakaa ndani yako.
Every evil thing will come out, it won't stay in you.